Usiku umekuwa ni mrefu kwelikweli, na ni kwa sababu ya tukio kubwa ambalo Tanzania ilibidi isimame kwa muda, shughuli zote zisimame kwa muda, tuone ugawaji wa tuzo unakuwaje. Ugawaji wa tuzo umekuwa ni mkubwa sana, na kama ulifuatilia Bingo Line TZ toka mchana, tulikuwa tukusogezea kila ambacho kilikuwa kinaendelea pale Masaki kwenye ugawaji wa tuzo. Umekuwa ni ugawaji wa tuzo wa kitofauti sana. Kama kuna kitu umepitwa, basi unaweza ukatazama sasa hivi kupitia Bingo Line TZ. Sasa hivi watu wanaendelea kupongezana kuhusiana na nani kashinda, imekuwaje, wengine pia wanatupiana mpaka madongo. Sasa Babalevo ameweza kumpongeza Harmonize, amesema hongera sana Hamo, na nitumie muda huu pia kumpa pole Marioo ili kupasa hii. Yaani haya anasema Babalevo kwa sababu ya msanii Harmonize kupata tuzo moja ya msanii bora wa mwaka 2022 ambapo alikuwa akishindanishwa na msanii kama Alikiba, Marioo, Rayvanny, lakini sasa msanii Marioo hajapata tuzo hata moja kwenye Tanzania Music Awards. Sasa kuna watu wamecomment vingi, wanaitwa Simba Morogoro anasema kwa mahesabu ya haraka haraka Wasafi wameondoka na tuzo 12. Tuanze kuhesabu kuanzia Angel Nyigu, DJ Mami, Diamond, Zuchu, Mbosso, alafu Rayvanny kwa mbali. Leo bangi zitavutwa sana na pamoja na sawa. Huyu anasema hivi, naogopa kusema ya Marioo angeshinda kolabo ya mwaka but mkatongoza TMA wakawapa Simba na Chui. Kuna huyu pia anasema, huyu anaitwa Omari akasema Marioo anajua sana ila kwa Tembo uongo. TMA wamemuua sana kwenye hizi tuzo mwishoni. Wamemheshimisha big name na kazi yao. Tembo anaweza kuzidiwa na Simba tu kwa sasa. Hii nchi jamaa deserve respect regardless, niaminini mimi. Huyu akasema hivi, anaitwa Bongo Gossip akasema hii tuzo Harmonize amestahili kabisa. Kwa sasa kwenye hili game Harmonize kiboko Bongo, hana mpinzani, ila kwa Marioo sio kukosa tuzo kwa kazi ambayo amefanya, ndio ambacho naweza kusema. Huyu anaitwa Mary akasema kama mkifata angekuwa yeye, ila watu wamemchagua Hamo. Ajulamba akasema hivi, WCB mlienda kulilia tuzo mapema sana, bila hivyo msingepata hizo tuzo, maana zilivyotoka nomination tu mkaanza kutoa polimai sijui kila kona media, mwoneo huruma, no right rather than conspiracy. Huyu pia akasema Babalevo leo una furaha sana, chawa kama chawa, huna mpinzani. Sawa bana. Una maoni gani kuhusiana na tuzo za Tanzania Music Award? Zimekuwa za kihistoria sana, zimekuwa za kitofauti sana, lakini watu wameenjoy kuona tukio zima kwa sababu kulikuwa na burudani nyingi sana. Na kama umepitwa na namna tuzo zilikuwa zinatolewa, event ilivyokuwa, namna watu wamejitokeza, utaniambia kwenye comment section. Lakini pia ambacho kimekonga vyombo vingi vya habari, hata kwetu pia kuna watu wameenda comment sana kwenye ile habari ambayo imeshangaza watu wengi kuona Wasafi ndio wameongoza kuchukua tuzo nyingine nyingi kuliko tuzo tulizotegemea. Mwaka jana kama unakumbuka, msanii kama Alikiba aliongoza kuchukua tuzo nyingi, Marioo aliongoza kuchukua tuzo nyingi, Harmonize pia alichukua tuzo. Kwa hiyo ilikuwa ni kuna namna fulani wasanii fulani waliweza kupata tuzo kweli kweli. This year imekuwa tofauti sana. Hatukutegemea kabisa kumuona Diamond akitajwa kuchukua tuzo yoyote kwa namna ambavyo alikuwa akizungumzwa kwenye mitandao, akisikika akizungumza kwamba yeye anatamani kupambania tuzo za nje zaidi. Lakini pia watu wengi walinukuu maneno yake na kuhisi kwamba jamaa amezitosa tuzo za Tanzania na hazitaki. Bana, mimi nafikiri tuna kila sababu ya kujifunza hapa. Hivi kama Wasafi wameondoka na tuzo zote hizo, vipi wangekuwa wameingia kwenye nomination kabisa ile miguu yote na wamefanya promotion kwamba hey, sisi tunahitaji kura zenu, tunataka kuingia kwenye tuzo. Noma sana. I'm the one and only, the best of the best. Hope ni mmoja kati ya watu ambao mna enjoy Sanuka na King B. Sisi wepesi tunakupa kwa wakati. Bye bye.